Bismillahirrahmanirrahim. Kuna nini inayosema hadithi inasema halalu Muhammad, madhumuni ya hadithi, halalu Muhammad halal ila yaumil qiyama wa haramuhu haramun ila yaumil qiyama, yani kwamba kilichohalamishwa wakati wa Mtume Muhammad kitaendelea hivyo hivyo haramu mpaka siku ya Kiyama, na halali yake itaendelea mpaka mwisho wa Kiyama. Kwa hivyo wanawake wamepatiwa nafasi fulani maalumu katika Uislamu, na walikuwa kabla ya hapo walikuwa wanadhulumika sana, walikuwa wanazikwa kwa mfano hata wakiwa hai. Kabla ya Mtume, mtu anazaa, akizaa mtoto wa msichana anaona ni haya, ni aibu sana, anaenda anamzika akiwa hai kwa mfano. Hii ndio ilikuwa hali ni kweko, lakini Uislamu ulikuja ukampatia mwanamke haki yake, haki zake nyingi nini. Na lakini pamoja na hivyo haimaanishi ya kwamba wanawake kuna mahali sasa itakuja ibadilike, ati kunaenda kama vilivyo ulivyosema ya kwamba wanaenda wakizidi kupanda juu na nini. Yani hakuna kitu ambacho wamenyimwa ambacho bado kimebaki ati siku za baadaye watakuja ndio wapatiwe. Uislamu ni kamili, wamepatiwa haki zao, na pia hawawezi kuwa sawa na mwanaume. Majukumu yale ambayo mwanaume anapatiwa hawezi kupatiwa mwanamke kutokana na hali ya kimaumbile ambayo Mwenyezi Mungu amempatia mwanamke. Ndio mwanamke ni mwerevu kama ulivyosema, ni smart, yani anaweza kufanya mambo mengi, anashinda wanaume wengi katika mambo. Lakini hii haimaanishi ya kwamba kwa sababu ni mzuri katika mambo fulani hayo, ule usmart wake, werevu wake utamfanya kwamba sasa awe atapewa majukumu mazito ya kiume. Bado mwanamke anafanya, saa zingine anafanya hata vizuri kuliko mwanaume katika mambo fulani fulani. Lakini kuna nini mipaka ile ambayo inachunga. Kwa mfano kwa upande wa kwamba ni tusemavyo ni feminine. Sasa kama ni feminine sio kama masculine. Mwanaume mwili yake unakuwa una nguvu, unafanya mambo na nini, hahitaji kujisitiri kama mwanamke. Lakini mwanamke ni feminine, ni mwanamke ambaye ana mwili wake vile umeumbwa kwa njia ambayo unahitaji kusitirika, unahitaji kuhifadhiwa nini. Ndio anaweza kuwa hata na nguvu anafanya hata kuliko mwanaume, lakini anahitaji kusitirika. Hawezi kusema kwamba oh, sasa tunaendelea, Uislamu umeendelea mpaka kiasi ya kwamba mwanamke, wale wanawake ambao wamewazidi wanaume wafanye mambo kama ya wanaume, kwa hivyo atolewe hijabu. Hijabu itaendelea kuvaa, mwanamke lazima avae, na mambo yale ambayo hayawezi kufanyika na mwanamke kwa sababu ya hijabu hayataendelea hivyo hivyo. Yani mwanamke akiingia kwenye majukumu anatakana pia aendelee na hali yake ya kike, ya kwamba ni mwanamke, ajichunge, ajisitiri, achunge sauti yake, achunge hayo yote. Ndio hali hiyo kama hiyo inshallah. Huwa wana ushupavu wanaweza kuzungumza, si eti kwamba kulikuwa kuna wanawake wana ushupavu wanaweza kufanya. Kuna wanawake walikuwa hata ni viongozi, kuna wanawake walikuwa ni wafalme katika baadhi ya kaumu, lakini katika Waarabu, katika nchi ya Kiarabu hizi za wanawake walikuwa wamedhulumika, walikuwa hawapatiwi nafasi hizo vile, lakini sio ati kwamba walikuwa wote hawana uwezo. Kwa mfano kama mwanamke huyu ambaye anaitwa Hind, mama yake ya Yazid, yeye alikuwa ni mwanamke ambaye ana uongozi, ana harakati, anazungumza, ni muovu pia. Na kulikuwa kuna wanawake ambao walikuwa kama hao, sio wote ambao walikuwa katika hali ya udhalili, la, kuna wale walikuwa wana ushupavu na nini. Uislamu umekuja pia ukampatia pia zaidi jambo hili na kupatia uhuru wa kuweza kuzungumza, lakini akaambiwa pia achunge zile hali za kike, sio tu kuacha hilo. Ndio tu mwanamke ameruhusiwa, anaweza kuzungumza. Tukirudi katika Karbala na baada ya Karbala, Bibi Zainab walikuwa ni familia ya Mtume, familia ambayo inahifadhika, wanawake ambao walikuwa hawatoki hovyo hovyo kuzungumza na nini wanaume na nini. Lakini dharura kama hiyo ilitoka ya kwamba mwanamke anaweza kutetea haki. Bibi Zainab ameenda, walipofika Kufa, yeye ndio alikuwa akizungumza zaidi na kutetea na kuonyesha haki zao, haki ya Imam Hussein na dhulma waliofanyiwa. Tukienda pia sehemu zingine huko kwingine alipokuweko Sham, mbele ya Yazid, alitoa khutba kwa ujasiri na akathibitisha haki ambazo zilikuwa ni zao na wamedhulumiwa. Bibi Fatima alayha salam pia vile vile ni binti ya Mtume, na aliulizwa na Mtume, wewe kwa mwanamke ni kitu gani bora zaidi? Akasema kitu ambacho ni bora zaidi ni kwamba mwanamke asionane na mwanaume, asikutane na mwanaume. Yaani mwanamke ikiwa kuna uwezekano wasiwe ataingiliana na mwanaume katika nini harakati za kila siku, ni bora zaidi, kwa sababu maovu yanaepukana. Lakini pamoja na hivyo hakumaanisha ya kwamba mwanamke hawezi kutoka na kutetea haki yake. Bibi Fatima alitoka wakati alinyang'anywa haki yake ya kiwanja kile kinachoitwa Fadak, na alikuwa akienda na anazungumza mbele ya khalifa na akitoa dalili na akitoa khutba na kuthibitisha hiyo haki ni yake. Unaona? Na alipokuwa akitetea pia Imam Ali pia vile vile alitoka na alizungumza. Kwa hivyo haimaanishi ya kwamba mwanamke hawezi kufanya mambo mengi kama vile mwanaume anaweza. Kitu tu ni kwamba ikiwa hakuna dharura, vizuri ni kwamba ajisitiri na akae katika maisha ya ndani zaidi kuliko ya nje. Lakini hajakatazwa kuishi maisha ya kijamii na kuwa na harakati katika jamii na harakati katika mambo ya mengine ya siasa na nini na nini, kwa sababu haya si haramu, hayajakatazwa, ni mambo anaweza kufanya, lakini kwa sharti ya kwamba anachunga ile mipaka ya kike. Hiyo ndio muhimu tu zaidi, ndio, na hajakatazwa hata hivyo. Na hiyo kupandisha sauti inayozungumzwa ni kupandisha sauti kwa njia ya kike. Mwanamke anaambiwa anapozungumza na wanaume asijilainishe katika mazungumzo. Unajua mwanamke ana mbinu za kuweza kuathiri wanaume pia, na sauti yake pia tunaambiwa ni uchi. Yani ni uchi vipi? Yani kwamba inaweza ikabadilika ikaathiri ile mtu mwenyewe, mwanamume akisikia akawa ataathirika. Lakini mwenyewe pia mwanamke ana uwezo wa kuzungumza kikawaida bila kufanya sauti yake nyororo ya kuathiri wanaume. Sasa hiyo mwanamke anapokatazwa asizungumze mbele ya wanaume ni wakati anapoenda kuzungumza kwa mfumo huo wa kutaka kuwaathiri, na ndio sababu anakatazwa. Hata kwa mfano katika uimbaji haruhusiwi kuimba. Kwa mfano yeye yuko peke yake anaimba, anatoa sauti, watu wasikie sauti yake, kwa sababu kawaida ile sauti ya kuimba huwa ni ya kuathiri. Lakini wanasema ikiwa labda ataimba sauti yake, baadhi ya maulama ndio wanasema ya kwamba ikiwa ataimba pamoja na wanaume, yani sauti yake iko ndani ya pamoja na sauti za wanaume, hawakatazi, wanasema hamna tatizo, kwa sababu wakati huo sauti zimechanganyikana, sio sauti ya kunini, ya kuathiri. Na katika kutafuta haki hapa anazungumza, sio ati kwamba anatoa sauti anataka kuathiri. Kwa mfano anapoenda kutafuta haki hamna shida, anapotoa hotuba, anafundisha, hiyo haina tatizo. Kitu kibaya ni kule kufanya nini, kujilegeza anapozungumza, kujifanya sauti nyororo na hali kama hizo. Lakini akizungumza hata akizungumza na mwanaume anaambiwa anatakana afanye kama kiburi akizungumza, yani anazungumza yani kwa sio anajinye vunja vunja na nini. Natakana akizungumza sauti, akitoa sauti nzito nini. Naam. Wa alaikum salam.